Yes bana, tuendelee kusema happy holidays kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia EastAfricaTV. Hii ni ENewz, of course, right?
Yes, bana, holiday is Christmas yako ilikuwaje mzee?
It was good, it was great.
Umekula pilau?
Kama kawaida.
Umeletewa zawadi?
Yes, kama kawaida. Of course, lazima uzifungue Boxing Day, what you talking about? Anyway, asante sana kwako wewe ambao unatazama show unaendelea kuifuatilia ENewz. Time kama hii tunakuwa hewani kupa habari zote za burudani Bongo, lakini pia nchi ya Bongo. Asante sana kwa TTCL pia na nguvu kubwa ambao wanatupa muda huu tuweze kurusha bonge moja la show, na tunawapa nafasi wanafunzi wote Tanzania ambao wanaweza kutumia TTCL kwa sasa ku tweet, ku Facebook, ku Instagram au pia ku Snapchat au ku WhatsApp kuhusiana na show, kwa sababu huduma zote hizo, mitandao yote hiyo unaipata bure kama una sim card yako ya TTCL, si ndio?
Yes, bana, tuko na TTCL kama alivyosema Sam Misago. I hope Christmas yako imeenda poa. Leo ni Boxing Day. Tumekutana tena kwenye ENewz ili tukukupa wewe yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania.
Ali Kiba ni mshikaji. Nikisema Diamond, kwa nini mashabiki Ali Kiba wa mind? Ali Kiba ni msanii mzuri.
Pia Aunty Ezekiel baada ya kutoa ile filamu yake ya Christmas Eve anala kuwaambia wale wapenzi wa filamu za Kifilipino hapa Bongo wa switch kidogo.
Waachane na movie zile za hawa watu wanaitwa sijui wa Filipino sijui kitu gani.
Stori zote hizo nazo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao, mchapio kimataifa.
Of course, of course. Right now we're representing Ilala, stand up.
Muziki.
We're representing Chidi Benz right now. Dar es Salaam, stand up. Put your hands up. What? Of course, Chidi Benz ni miongoni mwa rappers na hip hop stars hapa Bongo wenye heshima kubwa. Na ameshawahi kufanya pia makubwa. I'm talking about his own music. I'm talking about pia collaborations.
Yeah, sure.
Of course, baada ya kuanza kutumia dawa za kulevya miaka kadhaa iliyopita, maisha yake yamekuwa yamebadilika. Umeshaelewa?
So sad.
Hapa katikati mwaka 2016 aliacha, au unaweza kusema kwamba alipumzika, na baada ya hapo akaendelea tena, ni baada ya kusaidiwa na WCB manager, anamzungumzia Babu Tale.
Babu Tale.
So this time Chidi Benz ana trend kwa mambo tofauti ambayo anakuwa anayafanya. Unaweza kumuona kuna mtu kamrekodi video akiwa anaomba pesa na issues zingine kama hizo.
Kama kipindi kile alivyorekodiwa akiwa na nani anamuomba kama amempiga magoti hivi Mwanafa.
Mwanafe. So this time alikuwa yuko na Solo Thang, ambao of course Solo Thang kuna ujumbe ameandika kwenye Instagram yake kuhusiana na kuzidi kumwombea Chidi Benz, bado he's a brother na watu waendelee kumwombea. At the same time Chidi Benz pia anasikika kwenye hiyo video akiongelea kukutana na Solo Thang kwamba they're still brothers and they're still rocking. Mwangalie Chidi Benz na Solo Thang kwenye KKM, hiyo video ina trend kinoma.
Chidi Benz, aka Thang, and the third thing himself, aka Solo Thang. Yeah, man. So still, you know, right? I'm here with brother. Tumekutana tu kama zari na kama kawaida zari huwa inakutanisha. Umeona bwana? Kwa hiyo the way niko ni kwamba niko vile ambavyo niko kwa mimi nilivyo na kwake na aliponikuta na alichokisikia na anachokiona, haimaanishi maana nyingine, inamaanisha a family. Still brothers.
Yes, bana, ENewz Short Back inako powered na TTCL muda huu, right?
Yes, in your short back kama kawaida tunaenda ku throwback, tunaangalia siku kama leo ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetrend kwenye industry ya burudani, inaweza ikawa ndani au nje ya Tanzania. Tuanze kwenye ENewz short back.
Hii ni ENewz Short Back. Desemba 26 mwaka 2015, Dar es Salaam ilimpokea kwa shangwe shujaa Thomas Mashali aliyerudi kifua mbele tokea Morogoro alikomtandika mbabe Francis Cheka nyumbani kwao usiku wa Desemba 25. Pambano lilifanyika katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Thomas Mashali alipomtandika Francis Cheka katika pambano la raundi 10, pambano lisilokuwa la ubingwa. Thomas Mashali aka Rais wa Masela hatuko naye tena duniani. Ni Miezi miwili tu imepita tangu tulipompoteza Mashari usiku wa kuamkia Oktoba 31 aliposulubiwa kama mwizi maeneo ya Kimara na damu yake isiyo na hatia kumiminika chini ya ardhi sambamba na chozi lake. Ulimwengu wa ngumi ulikubatiza jina la Simba asiyepigika. Tutakukumbuka milele daima, Thomas Mashali. Ulale pema peponi brother.
Daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Yes bana, TTCL na nguvu zote ambazo wanatupa muda huu ni kufahamisha kwamba pale unaponunua muda wa maongezo wa shilingi 2000 kwenye simu yako, basi unapata MB 200 na SMS 200 kwenda mitandao yote Bongo, pamoja na kupiga simu kwa bei nafuu zaidi kwa wale ambao wanaitumia TTCL. Sim card yao ni shilingi 2000 tu. Baada ya kununua unajisajili, unaweza kusajili kama raia wa kawaida au kama mwanafunzi, ili pia uweze kuenjoy zile huduma za wanafunzi.
Yo.
Uwe tu na kitambulisho cha mwanafunzi. Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook bure. Right?
Kabisa. Yes. Bana, sasa hivi ni time ya story ya town. Leo nani ambaye amekiwakisha kwenye ENewz ya kupitia EastAfricaTV? Christian Bella. Zile team bana za kwenye mitandao, mara team Kiba, mara team Diamond. Leo Christian Bella ameliongelea hilo.
Of course, naweza kusema kwamba amenyosha maelezo zaidi kwa kusema kwamba Diamond Platnumz kwake ni sukari kwenye Bongo Flava na Alikiba kwake ni chumvi kwenye Bongo Flava.
What?
So of course, unaweza ukawa hujamuelewa Christian Bella, ndio maana tuko naye kwenye ENewz muda huu akielezea, na pia hana uoga wote kuhusiana na madongo ambayo anaweza katupiwa na Team Kiba.
Mimi sijamuelewa. Na team Kiba.
Christian Bella, best male vocalist Bongo, chezea wewe.
Mi kutaja Diamond ilete shida kwa mashabiki Alikiba? Ndio namaanisha hivi? Wani mind? No, mi sipo kwenye lebo ya Alikiba labda. Alikiba ni mshikaji. Nikisema Diamond, kwa nini mashabiki Alikiba wa mind? Alikiba ni msanii mzuri. Anaimba vizuri, unajua mimi namsifiaga. Nikisifia, kwa nikisifia pia Alikiba, mashabiki ya Diamond wa mind. No, hii itakuwa sio nzuri. Sidhani kama watani mind. Wanajua Alikiba ni mtu wangu, tunasapotiana, tumeimba naye ngoma pamoja. Yeah. Lazima usifie watu wanaofanya vizuri. Si maana kama Diamond anaweza ananizidi mimi labda kusema kwamba tukisema tupige mavoko hapa. No, lakini msanii mzuri ambao Diamond ni msanii ambao anajituma sana. Anajituma sana. Alafu amefanya vitu ambao hakuna mtu alitegemea kama Diamond atakuja kufanya hivyo. Hakuna aliyetegemea. Kwani tusimpe kumpongeza mtu aliyefanya vizuri? Ukiwa unapongeza anayefanya vizuri na wewe utafanikiwa. Sio na roho mbaya.
Mwaka 2016 unampongeza nani kati ya Diamond na Alikiba?
Nawapongeza wote wawili. Huwezi kufananisha sukari na chumvi. Sukari ni sukari, chumvi pia ni chumvi. Alikiba na Diamond ni watu wawili tofauti. Diamond kafanya vitu vyake vizuri na Alikiba pia kafanya vitu vyake vizuri. Huwezi kuwafananisha kwamba ni kama sukari na chumvi. Sukari na umuhimu wake, chumvi pia na umuhimu wake. Utachukia chumvi kwa sababu ni chumvi, lakini chumvi kwenye mboga kama imekosekana huwezi kula chakula. Sukari utasema kwamba ina kisukari, lakini ukienda kunywa chai lazima uweke sukari. Ni vitu viwili tofauti na kila kitu ina umuhimu wake. Ni kama washikaji wawili wale ndo kusema kweli ndo wameteka umati kubwa ya fan base. Wana fan base kubwa hapa kwanza nchini wana watu wengi, wana fan base wengi. Ila mimi wale watu wote wananipenda mimi. Team Diamond, Team Alikiba, wale wote wananipenda mimi. Muziki, wanapenda muziki wangu.
Nani chumvi, nani sukari hapo?
Wewe ndo chagua, mashabiki ndo wachague. Huwezi ukadharau chumvi ukapenda sukari au ukadharau sukari ukapenda. Zote zinasaidia, zote ina muhimu kila siku katika maisha ya binadamu, tunaitumia kila siku.
Nani chumvi hapo?
Wewe ndo unataka kuchagua nani chumvi nani sukari.
Angejua kabisa ninavyompenda, sijawahi kupenda, ndo yeye wa kwanza ananisusua. Sibora angesema hata mapema, ameniacha nimezama toka sasa.
Bana, story nyingine ambayo tuko nayo siku hii hapa leo kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV inamhusu Aunty Ezekiel. Siku ya Jumapili ambayo ndio ilikuwa siku yenyewe ya Christmas, Aunty Ezekiel alizindua filamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Christmas Eve. So right now tumsikize Aunty Ezekiel akiwa anafunguka zaidi.
Naomba warudishe imani katika Bongo Movie kwa sababu Bongo Movie haijafa na Bongo Movie ina uwezo wa kufanya vitu vizuri kila siku. Lakini ni nafasi tu ambayo sasa hivi imetetereka, ila kuanzia 2017 itakuwa ni kitu tofauti, yani wategemee vitu tofauti. So waachane na movie zile za hawa watu wanaitwa sijui wa Filipino sijui kitu gani, nasikiaga kuna mtu anatafsiri nyuma, basi hata yeye ndo atampiga jambazi. Waachane na wale watu, warudi kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wanafanya kitu ambacho kipo katika jamii, na ili ujifunze kiurahisi au mtoto wako ajifunze kiurahisi, basi angalia cha nyumbani, kwa sababu ndio vitu ambavyo vimekuzunguka, na tofauti na kitu ambacho utaangalia cha Muhindi au cha Mfilipino, hakikuhusu, hakikuzunguka, kwa hiyo huwezi kujua chochote. So warudishe imani kwetu, tunafanya vitu kizuri na ina imani tutakwenda vizuri. Okay, changamoto ni nyingi kwa sababu unakuta mtu anapenda, labda mimi nilitoa nafasi kwa msanii ambaye anataka kuja kufanya kazi na mimi, nikawaita, nikawaelezea idea yangu, kwa hiyo kila mmoja alijitokeza. Kwa hiyo changamoto nilizozipata ni kama unapata msanii lakini hajui kuigiza. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukashuti, na mbaya zaidi sikufanya interview, yani ya kusema kwamba hebu igiza hiki na hiki na hiki. Nilifanya tu interview, we nani na nini na nini na nini, anakwambia anajua kuigiza. Mpaka siku tunaenda location unamwambia wewe utacheza nafasi hii, wewe nafasi hii, mtu anacheza vibaya. Kwa hiyo changamoto unakuta ile scene inaharibika, mnafuta, mnaanza upya. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa wasanii wachanga nilipata shida mno, lakini mwisho wa siku nashukuru nilipata wasanii ambao kwa upande wangu the best. Sijui Watanzania watawapokea vipi, lakini ni wasanii ambao wamecheza vizuri na wamefanya vizuri tofauti na majina yao.
Niko tayari kumwambia mtu yoyote movie niliyofanya ni kubwa. Na ndio maana hata ukisoma kwenye caption zangu Instagram utaona nakwambia kwamba movie nakwenda kuiona sasa hivi ni movie ambayo itaweka historia vizazi na vizazi. Namaanisha hilo, au sijisifii tu kwa sababu kinakwenda kuonekana. Kwa hivyo nimefurahi kwanza kuwa kwenye project kubwa kama hii. Pia wategemee makubwa kwa sababu baada hii itakuwa vingine na vingine. Tumepanga kuondoa hili swala linasemekana kwamba eti industry sijui imekufa, imeyumba, sijui maisha kiukweli yameyumba, lakini industry bado imesimama vile vile. Na wachache ndio tumekuja sasa hizi kutengeneza mambo ya industry.
Yes, bana, asante sana kwa wewe ambao umetupa support ya kutosha 2016. We rocked, man.
We rock.
E-News imeanza with the bang. Tumeweza kusajili Zlatan Ibrasuzi of course kwenye E-News na ametisha kinoma. Au tukuite Suzy Pogba.
Afadhali sio Pogba. We, sitaki kabisa mambo.
But anyway, kupitia Siri za Familia msimu wa tatu nimezungumza na character mpya kwenye msimu wa tatu. Namzungumzia Charaza. Charaza mshikaji fulani hivi ambaye hana pesa ila anang'oa bebe kinoma, afa ana bebe kibao mpaka toto nini, yeye anang'oa.
Aye.
Lakini pia tumezungumza na kijana ambaye alikuwepo kwenye Siri za Familia lakini hajawahi kuigiza kwenye season 1 wala season 2, ameigiza kwenye season 3 this time kama houseboy ambaye yeye sasa beki tatu wa kiume, ila yeye sasa bosi wake akiondoka yeye anachukua vile viwalo vya bosi wake, anavaa, anapendeza yeye, anavuta bebe ndani ya nyumba, anachapa mule mule na issue zingine kama hizo.
Aha. Lakini Anavaa, anavimba.
So anamuona mtoto akishua, kumbe beki tatu wa kiume. Sawa. So Charaza Billy, characters ambazo zitakuvutia kinoma kwenye Siri za Familia msimu wa tatu inaanza leo saa 12:30.
Yes.
I mean, of course inaanza Jumatatu ya tarehe 26 saa 12:30 baada ya tu ya E-News.
Unakosaje? Yaani unakosaje labda Sam, eh?
Itazame. Yeah, it's crazy yo.
Yo yo.
Kwanza mimi nishukuru kitu kimoja, Watanzania waipokee Siri za Familia ambapo inaanza leo hii saa 12:30 baada ya kipindi hiki kiisha inaanza Siri za Familia. So naomba ni Watanzania waipokee kwa sababu kwanza ni series ambayo ya kipekee mpaka sasa hivi. Na tusiongee tu uongo au kujisifia, ni kazi ambayo imepokelewa vizuri. Na sisi kwenye kuliona hilo tukasema tujaribu kuonyesha mashabiki na watu wote ambao wanatutazama ndani na nje ya Tanzania wazidi kuipokea. Kwa hiyo hii tumeanza ubora kwenye story. Yaani story ya safari hii ni moto. Kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Kuna stori za wazee wa kale, wazee wa zamani, wamekuja town na kukuta maisha mapya ambapo wao walipotea miaka mingi. Unakuta kuna stori za vijana wakina sisi, kuna stori za mapenzi ambazo zinaumiza, kuna stori za kutekana, kuna stori za watoto wadogo kufanyiwa vitu mchezo sio au wasomi na nini. So tukasema lazima tufanye kitu kizuri, na ndio maana tumeanza story nzuri, tukafanya production nzuri, picha quality nzuri.
Mimi nilikuwa nafuatilia msimu wa kwanza na mpaka wa pili, na nilipokuja kuingia huu msimu wa tatu, ina maana kilichopita nilikiona, lakini mimi nasema huu msimu wa tatu ni moto jamani, ni moto kwa sababu Vitu vinavyoonyeshwa, yani mtu ana, yani kama mimi character ambayo nimepewa kama Charaza, sawa? Yani nilihisi kwamba hawa jamaa walifanya kitu gani mpaka kufahamu kwamba haya maisha yako mtaani yapo, wala hata kama mimi nilipitia kidogo au yalitokea kwa watu wengine niliona, lakini ni vitu ambavyo vipo na watu wanaishi, sawa. Kwa hiyo mimi labda niseme hakuna kinachooneshwa kwenye Siri za Familia msimu wa tatu, wa kwanza mpaka wa pili kikawa hakina mafundisho ya maana. Hapana, kila kitu kina mafundisho ya maana na ni kweli hivyo vitu vipo jamani. Sawa, sio kwamba tunawaonesha tu ili muone au mtuone, hapana. Tunawaonesha vitu ambavyo Watanzania na hata tusiongelee Watanzania sana, na hata baadhi ya nchi fulani hivi ni wanaishi vitu kama, yani vitu kama hivyo vipo.
Unakuja kupiga makelele nyumbani kwangu.
Mimi hapa ndo pangu na mimi ndo nakuja kila siku na mimi ndo nimezaa na wewe.
Unanifukuza na mimi ndo nini?
Ondoka.
Unanifukuza? Victoria.
Najua kupenda na ninajua kupendwa vile vile. Sema ili kisiki imetoka wapi?
Mimi nimekuta tu.
Kuuliza njia ya kwenda Dar es Salaam.
Mwendo kasi.
So, but it's time for your favorite segment, for everybody's favorite segment 2016, and they be talking about this. Shout out to Nikki Mbishi ambao pia ameimba cheche.
Cheche za nani?
So cheche za Due.
Unasema cheche za Sami.
Anyway, asante sana kwa wewe ambao unaifuatilia show, pia unatupa support za kutosha via Twitter, Instagram and Facebook pia. Ni time ya nini muda huu?
Bado ni time ya cheche.
Kwenye cheche alikuwepo msanii ambaye alikuwa anawania tuzo ya msanii bora anayechipukia kwenye tuzo za EATV 2016, namzungumzia Rookie Baby, pia miongoni mwa wasanii ambao anajua kinoma kupromote kazi zake to the maximum, akiwa na show anaipromote, akiwa na video anaipromote, akiwa na audio anaipromote.
Rookie Baby. Anaipromote.
Leo tumeingia mtaani kwake, tumeongea na watu ambao wanaishi mtaani kwake kuhusu maisha ya dada anaishi hapo kwake vipi?
Yeah. Anafunga vioo. Anatoaga michango.
Hii hapa cheche.
Kwa babu yangu Kongowe, mpende bali Shirole, afanye kazi ya jinoe. Di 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 dong, di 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 dong, eh. Di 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 di.
Ni mtu ambao mtu mwingine anaweza akamuona akajua anaringa, lakini ni mtu wa kawaida kabisa. Yaani ni mtu wa kawaida kabisa, hana kwanza maneno. Yaani ni mtu ambaye anashirikiana na kila mtu kabisa.
Daruki ni msanii mzuri, anatukubali sisi machizi, masela, anatupa kazi nini, tunakwenda naye vizuri.
Ukimzungumzia kama maisha ya kistaa, anaishi kistaa, na ukimzungumzia ile kimtaani, anaishi kimtaani na asiojisikia wala ana magego ya kujiona.
Jirani yetu mzuri ambaye tunashirikiana naye kwa kila kitu. Yuko tofauti na wadada wowote yule katika mtaani kwetu, cause ni mtu ambaye tuna enjoy naye kwa kila muda. Yaani hivyo.
So mtu wa majivuno yani. Ukiwa yupo peace na kila mtu, akija nini anasalimia, piga naye story nini sana tu. Hana majivuno yani.
Vibaya ni vimbe kwa shepu kubwa na mimi. Leo akieleweki nitalala na wewe. Yani sisomeki mpaka unielewe. Leo akieleweki nitalala na wewe. Yani sisomeki mpaka.
Tunaomba hata wasanii wengine ambao wana tabia kama ya wengine ambao wanajisikia wamfuate Darukia. Ni mtu ambao anashirikiana na kila mtu kabisa.
Nachomshauri kwamba awe karibu sana sana kama alivyokuwa sasa hivi, lakini azidishe kuwa karibu zaidi na jamii zaidi, kwa sababu kazi zake zinambana, hatuwezi kumlaumu kwa hivyo, lakini awe ni mara kwa mara, awe na jamii iwe karibu naye zaidi.
Tunaomba yani asibadilishe tabia yake, tabia ambayo anaendelea nayo katika mtaa huu, naye aendelee hivyo hivyo. Mungu amjalie.
Yeye akiongea anasikika sana. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunamshauri aongee na wakubwa nini, atuweke fresh mazingira, kwa sababu hapa anakuja watu wengi. Ushaona? Kwa hiyo akiongea na wakubwa ndo amsikilize, ndo kioo cha jamii tunamtegemea hapa mtaani.
Mjini ujanja ujanja, mimi nilizaliwa nao, hata kudaka mikwanja, jina kubwa zaidi yao. Siringi, nyota kubwa kasa vimbi, masela walishakata ringi, na bana maniga waindi.
Bana, asante sana. Happy holidays to you na to your family pia. Kama mpo home mmechill right now, it's holiday season all over the world. Tunawapenda kupitia ENewz ya EastAfricaTV, tunazidi kuwaambia hivyo. Asante sana kwa TTCL ambao pia wanatupa mashavu air day, air day kupitia huduma tofauti za mawasiliano. Kwa sasa kama wewe ni mwanafunzi umeona bana, kiasi cha kwamba kama mkwanja umekata nini, you've been spending a lot, unaweza ukajiunga na TTCL, unapata WhatsApp bure, so upitwi na maisha ya mastaa ambao unawafuatilia WhatsApp, Instagram bure, pia Snapchat na Facebook pamoja na Twitter, mitandao yote ya kijamii bure kupitia TTCL.
Yeah. Zawadi vipi?
Zawadi zipo, zawadi zipo, sijali utapewa za kutosha.
Eh? Wewe unadanganya. Sitaki mimi kupe. Wewe si ndio ulisema kwamba siku ile utaambia atakupe.
Washanitumia.
Hajakutumia. Leo siku unalalamika asubuhi. Eh bana, asante sana kwa kuangalia show. Mimi naitwa Suzy. Picha zako za Hello 5 pamoja na video, hakikisha kwamba unafanya mkono wako hivi. Okay? Hey, it's my time right now. Bana, karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy. Hi, it's me Charles Dangote from Wasafi Hello 5 kwa Team Diamond na washikaji wangu wote wakishua Hello 5. Huyu hapa ameanza kwa kusema oyo, mimi namwambia oyo Hello 5 kwa wana wote pande za Mwaseki. Inakuwa good hivi, mashangwe mengi mno Hello 5, kamaliza kwa kusema hivyo. Eh bana, huyu hapa anaitwa Mr. Kitenana wa Kilombero, anapa Hello 5 wananchi wote wa Rais Magufuli. Basi sawa, wamekusoma. Hey, what's up? Huyu hapa anaitwa Samson Chedego kutoka Dodoma, anapenda kuwapa hai wazazi wake kutoka pale pale pande za Dodoma, kamalizia kwa kusema pamoja. Pia ameongezea na besti zake wakiwa Dar es Salaam Kivule, anawaambia Hello 5. Basi Mororo, wewe pia unaweza kutuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba 0787633313, then utakometisha kinoma noma. My name is Suzy Yo, tukutane tena kesho. Bye.
ENewz.